Hip hop, hip hop, saa ngoma nyeusi.
Okay, okay, okay. E bana, leo ni pande za Kenya plus 254 nazungumza nikiwa Tanzania, lakini pia tukumbuke kabisa kwa muziki wa hip hop hicho unaendelea kuwa na mile.
Yeah, Sanaa na Maisha. Yeah, yeah, Shomi MC and Jaco MC the Super Genius ndani ya Sanaa na Maisha TV. Tupo na energy ya kutosha.
E bana, leo tuko na Fkkavakava ambaye ni bonge la producer, is an international producer kutoka Kenya pale Malindi City, na kibongo bongo na nini kinasonga pi mawenge ni kimbishi, sometimes wanaenda wanakaa pale wanastay, unajua tu ni kwa sababu ya namna ambavyo jamaa ana love hivyo.
Ndani ya mjengo Sanaa na Maisha. Au sio?
E bana, tunamsikiza jamaa live kabisa moja kwa moja anazungumzia nini, lakini pia mashavu kuhusu Sanaa na Maisha, the way ambavyo inaendelea kumpush na vile ambavyo inaendelea kumpa support kwenye mambo yake ambayo anafanya.
Sana huu muda tulivyoachana achana hapa katikati, kuna mambo yaliyotokezea, maproject kibao ya nguvu mwanangu. Da, bahati mbaya hatukuwa tunawasiliana kidogo kwa sababu ya shughuli za hapa na pale, au vipi? Lakini kuna project ambazo nilidondosha na ningetamani sana yani ulikuwa zikufikie, yani kama kawaida, zivuke mpaka huko, zivuke boda, ziingie ndani ya Bongo TZ, au sio? Jiji la Hip Hop ili drop bonga moja la cypher sana, ilikuwa ni kama historia kutokea katika city yetu ama town yetu ya Malindi, maanake iliunganisha malegendary wa hip hop ama vipi ndani ya Malindi City, alafu na baadhi ya ma upcoming pia wote wakawa pamoja kwenye bonga moja la cypher ilikuwa linajulikana Chinji la Hip Hop Cypher Volume 1 ama vipi? Hiyo ni volume 1 sasa, which means kuna 2 3 ambazo bado zinakuja, ndio tunazishughulikia sasa hii. Ilikuwa bonga moja la project, unaweza ipata kwenye YouTube. Unaona, ukiandika Chinji la Hip Hop Cypher Volume 1 utaipata kwenye YouTube, utatazama. Ilifanywa na marapa wakali sana, na wana hip hop wakali sana. Alafu baada ya hapo hakuchukua muda pia kutokezea tena project nyingine ya nguvu ambayo nilihusishwa, haikuwa project yangu, lakini ilihusishwa na mkongwe mwenzangu ama rapa mwenzangu ambaye ni tunafanya kazi sana pamoja, yuko na studio yake inaitwa 411. Waona mtaani tu hapo, yani na huko kukafanyika bonga moja la cypher, bonga la moja la cypher ambayo ilikuwa linaitwa 411 Cypher. Ona bonga moja la cypher likafanyika, so ilikuwa back to back I say yani project zilikuwa za nguvu sana yani, na kuomba uzame ndani ya YouTube uende ukazitazame. So far hizo ni project rasmi ambazo nimeziachilia, mbali na ujio wangu ambao wa album ambao nilirelease December pale mwezi wa 5, bado na push push ngoma baada na push push single baada ya single nini na nini, lakini huu mwaka project zenye zipo Jaco MC basi so far ni hizo cypher mbili, lakini impact yake imekuwa kubwa sana kwa mashabiki mitaani nini, yani impact imekuwa kubwa sana, au sio? Shout out sana bro Jaco MC, na shukran sana kwa hiyo opportunity mazee wa rap.